Kuna mambo mawili tu, ni aidha unaishi kwa motivation ama umejenga nidhamu. Kuna kasumba ya watu tazama hizi video za Swahili Quest na video za watu wengine, wakapata kamzuka fulani hivi, sikia vizuri kwa muda mfupi, afu baadaye nguvu inapotea, anarudi kule kule. Hiyo ni tabia ya kuishi kwa motivation. Kama mwanadamu, inabidi ifike kipindi uweze kuwa na msuri wa kujenga nidhamu ya kufanya maisha yako, nidhamu ya kusema utafanya kitu na kukitimiza, nidhamu ya kuweza kukuongoza kuweza kufika kule unakotaka kufika. Video hii ni maalum kwako ambaye unahitaji kujenga msuli wa nidhamu na sio kuishi kwa motivation, kwa sababu motivation ni kama nguvu ya soda ile, ukifungua tu pap inaishia hapo. Unasikiliza motivation, unajisikia vizuri, baadaye inapotea, unarudi kule kule. Kwa hiyo badala ya hivyo unatakiwa kujenga nidhamu ili siku unajisikia vizuri utimize wajibu wako, siku ambayo hujisikii vizuri pia utimize wajibu wako, na hapo ndipo unakuwa na nidhamu ya kweli. Hapo unakuwa mtu tofauti kabisa, sio mtu wa kuishi kwa mihemko, sio mtu wa kuishi kwa motivation za hapa na pale. Kuna hii kasumba, mtu anakuwa anaishi kwa kujisikia. Ukiwa na feeling unasema I don't feel like doing it. Inawezekanaje bana? Maisha jinsi yalivyokuwa magumu, wewe unawezaje kuishi kwa kujisikia kweli? I don't feel like doing it. Hello, imagine kabisa mtoto wa kiume anasema leo sijisikii, sijisikii, yani nasikia kulala tu. How? Kwa sababu maisha jinsi ambavyo yametengenezwa, especially kwa wanaume, maisha ni magumu sana. Tuna familia za kutunza, tuna wazazi wa kutunza, tuna wadogo zetu wa kutunza, kila mtu anatuangalia. Unawezaje kusema haujisikii kwenda kazini, haujisikii kwenda kufanya craft yako, haujisikii kwenda kusukuma gurudumu? Ni dhambi kuwa na maneno kama hayo. Man doesn't need to feel like doing something. You have always to be up to the task. Kila mara unatakiwa kuwa katika mudi ya kuweza kutekeleza kile ambacho unakifanya. Whether unapenda, haupendi, whether unajisikia ama haujisikii, unatakiwa kutimiza kile ambacho unachopaswa kufanya. Basi katika video hii tutaenda kujifunza mambo 7 yatakayokusaidia kuweza kujenga nidhamu ili ujitoe kwenye motivation na uanze kuishi kwa nidhamu jadidi, nidhamu ya kukusaidia kuweza kufika kule ambako unataka kufika. Jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha unamaliza vile unavyovianza. Finish what you start. Watu wengi tuna mtindo wa kuanza project unaishia njiani, project unaishia njiani. Usikubali kuwa mtu wa aina hiyo. Ukiamua kuanza project, hakikisha imefika mwisho. Ukiwa na program, hakikisha imefika mwisho. Jambo ulione likiwa limeisha. Achana kabisa na kasumba za kuanza kitu kidogo, baada ya muda mfupi mambo yanakuwa magumu, unakata tamaa, unachoshwa, unaona huoni matokeo, unaacha, unaanza kitu kipya. Hiyo ni tabia ya watu walioshindwa. Subconscious ile unajiambia wewe sio mtu wa vitendo, sio mtu wa kufanya vitu vitokee duniani, wewe sio mtu wa kufanya vitu. Lazima ujenge tabia ya kumaliza kile ambacho unakifanya. Finish what you start. Na hapo ndipo nidhamu unaanza kuijenga. Jambo la pili ni kuhakikisha unaishi kwa ratiba maalum. You must have a routine. Watu wanasema hivi, ujue kabisa kwamba kama hauna routine, hauna ratiba yako, basi jamii ndio inakupangia ratiba. If you don't have a routine, jamii inakupatia hiyo routine. Kwa hiyo ni lazima ujitengenezee routine kuhusiana na malengo yako, kuhusiana na kusudi lako, kuhusiana na kule ambako unataka kufika. Otherwise, ukiamka asubuhi hauna pa kwenda, utaanza kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ni routine ambayo umepangiwa. Utaanza kutizama movie, ni routine ambayo jamii imekupangia. Utakosa muda, utaenda kuzurura, hiyo ni routine jamii imekupangia. You have to be deliberate. Kuwa na maisha ya makusudi, ishi kimkakati kwa malengo yako na kusudi lako. Na hapo ndipo utaona kwamba routine ni kitu cha muhimu na cha lazima kuwa nacho, otherwise utakuwa nje ya leli. Lakini kitu cha tatu ni kuhakikisha unafanya vitu vyako bila kujali unajisikia ama hujisikii. Kwa mfano, mimi huwa nafanya mazoezi mara 3 kwa wiki kwa dakika kama 90 hivi, jua liwake, mvua inyeshe, lazima nitafanya mazoezi mara 3 Kwa wiki. Hizo ni session maalum za mazoezi ambayo unakuwa na cardio, aerobic, lakini pia mazoezi ya kunyanyua uzito dakika 90 mara 3 kwa wiki. Na hapo ni kwa sababu mambo ni mengi sana, kwa hiyo nikapunguza kidogo ili angalau niweze kupata siku 3 za kuweza kuwa na malengo. Niwe na huzuni, niwe na furaha, niwe najisikia, niwe sijisikii, lazima niende nifanye mazoezi. Na hicho ndicho ambacho unatakiwa kukipanda kwenye maisha yako. Unahitaji kujisikia kufanya kile kitu ambacho unatakiwa kufanya. Unapoweka malengo yako, hakikisha unafanya kile ambacho unatakiwa kufanya kila siku. Unatakiwa kufuga kuku, hakikisha umewachanja au kuku chanjo, umewafanyia usafi, umewatengenezea mazingira mazuri. Unatengeneza content, tengeneza content yako whether unajisikia haujisikii, unajisikia kuweka voice over, haujisikii kutengeneza video, kaa mbele ya kamera, chapa kazi, kwa sababu with time hiyo ndio inakuja kukulipa. Lakini ukiwa mtu wa kusema leo bana sijisikii kabisa, my friend, hii dunia sio ya watu dhaifu. Hii dunia ni ya watu jadidi wanaosema wanafanya na kutimiza, na huko ndiko kuna matokeo na growth kubwa. Lakini jambo la nne ni kuhakikisha unakwepa raha nyepesi, instant gratification. Watu wanapenda raha nyepesi nyepesi sana. Mtu anataka afya nzuri, lakini anapenda kunywa masoda, anapenda kunywa energy drinks, anakula mikate, anakula mavyakula vyakula tu yaliyopo, majunk food ambayo kila mtu anaweza kuyapata, kwa sababu mwisho wa siku raha nyepesi, instant gratification ndizo ambazo zinatukwamisha sana. Mwingine akichoka tu kidogo yuko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hivyo vitu. Umechoka tu kidogo, mara umeenda kuangalia mpira, kitu tu kimekusumbua kidogo, ume give up. Kufanya investment za muda mrefu, kuweka sijui pesa kwenye fixed deed uweze kutengeneza mtaji wako muda mrefu, huwezi. Unataka kubeti tu vitu rahisi rahisi. Lazima uzoee kutengeneza msuli wa kuweza kufanya mambo ambayo yana delayed gratification badala ya kufocus kwenye instant gratification. Nidhamu inajengwa kwa kufanya mambo ambayo hayana matokeo ya haraka. Ndio maana nakupa mfano, napenda sana kutumia mfano wa kwenda gym. Huwezi kupata matokeo ya gym ukayaona mwilini mwako kweli gym inakubali bila kumaliza mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne. Sasa unaona kuna kashepu fulani kanakuja baada ya kukaa gym kwa miezi 4. Lakini ukikaa gym kwa wiki 3 na ukataka matokeo, ni uongo. Ndivyo hivyo hata kwenye maisha. Kwa hiyo ukizoea kufanya vitu vigumu na vizito ambavyo vina delayed gratification, inakujengea nidhamu ya kuweza kuwa na sustainability. Ukianzisha kitu uweze kudumu nacho hata kwa miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, ukijua kwamba baada ya muda the compound effect italeta matokeo. Kwa sababu watu ambao wana tabia kukata tamaa na kufanya fanya vitu vyepesi vyepesi ndio watu wanaokata tamaa na kuishia njiani. Kwa hiyo ni lazima uzoe kuishi na delayed gratification, wachane na vitu vya raha nyepesi. Hilo ni jambo la nne. Kutoka kwenye raha nyepesi kujenga nidhamu. Jambo la tano, hakikisha unazoea kufanya mambo magumu. Mambo magumu ni kama yapi? Mambo magumu ni ambayo yanakuchallenge. Kwa mfano, unaamua tu kuoga asubuhi na maji ya baridi. Ni kuuambia mwili kwamba naweza kufanya kitu chochote na nikakiweka kwenye ratiba yangu na nikakitimiza. Ni kujiambia kwamba I can do anything bila kukwamishwa na mtu yeyote. Hiyo itakujengea nidhamu kubwa. Kufanya mambo magumu, mambo ambayo yanakutoa kwenye comfort zone na kukupeleka kwenye the uncomfortable zone. Upendi kusoma vitabu, soma vitabu. Upendi kuchukua kozi, chukua kozi. Unapenda tu kusoma vitabu na kozi lakini huwezi kuapply, jifunze kuapply, jilazimishe kuapply. Upendi kwenda kuongea na wateja, nenda kaongee na wateja. Haupendi kupiga cold calls, kutuma cold emails, kutuma cold DMs, tuma cold DMs nyingi, piga simu nyingi, tuma emails nyingi. Fanya mambo ambayo ni magumu, ambayo hujazoea. Hayo ndio mambo yanayokuchallenge, ndio mambo yanayokupa msuli, ndio mambo yanayokuambia kwamba oho, kumbe it's possible bana. Nilikuwa naogopa tu kuweza kuapproach watu na kuwatumia ujumbe, kumbe wanajibu vizuri, kumbe kuna growth na maendeleo makubwa katika kuwafikia watu kwa njia hizo. Kwa hiyo mambo yote ambayo unayaona ni magumu na yanatija kwenye maisha, jifunze kuanza kuyafanya, kwa sababu yatakujengea nidhamu na kukupa uwezo wa kuweza kufika mbali kuliko vile ambavyo unadhani inawezekana. Jambo la sita, kusudi na malengo yako ndio msingi. Usiwahi kuishi hata siku moja kwa kusahau kusudi lako ama malengo yako. Shida ni kwamba watu wengi hawajui makusudi yao, hawajajitafuta, wanaishi tu, wanawekaweka malengo, lakini hawajui personally ndani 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 yeye ni mtu wa aina gani, hajajipata. Unatakiwa kujipata, kujua wewe Mwenyezi Mungu amekuleta hapa kufanya nini? Kufundisha, kufanya ualimu, kufanya masoko, kufanya uhasibu, kuwa mchekeshaji, mcheza mpira. Kitu gani ambacho ukikifanya kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, kuingiza pesa, vyote hivyo vyote ukivifanya unasikia amani. Ukiwasaidia watu kwenye hicho kitu unasikia amani, ukijisaidia mwenyewe unasikia amani. Weza unaingiza pesa, weza hauingizi, lazima ufikie katika hiyo hali. Pengine hicho kitu kinaweza kisiwe kile ambacho kinakuingizia fedha. Unaweza kuwa unafanya kazi nyingine, labda wewe ni mhasibu sehemu, lakini unapenda sana kufanya content creation na hiyo ndio inakupa hamasa zaidi. Ama unapenda sana kuwa mshauri pengine wa vitu wa mahusiano ama vitu kama hivyo, na inakubariki sana, basi unaendelea na kazi yako ya uhasibu, lakini kwenye muda mwingine unafanya hivyo vitu vya ambavyo vinakufurahisha, ambavyo vinagusa kusudi lako. Kama mwanadamu unafikia satisfaction ya juu kabisa ukiweza kuishi kwa malengo na kusudi lako. Usiwahi ama usikubali kuishi bila kusudi ama kuishi bila malengo yako, kwa sababu utakuwa unachelewa sana. Jambo la saba ni kuhakikisha unakuwa responsible. You take ownership, responsibility 100% ya kila kinachotokea kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu, I am accountable, niko responsible 100%. Usiwe mtu wa kutafuta watu wa kulaumlaumu. Jambo lijaenda sawa, unasema itakuwa ni teknolojia ambayo nilikuwa natumia hapa haikuwa nzuri. Oh, pengine labda sikuwa na mtaji ndio maana sikuweza kufanikiwa. Oh, yule mtu ambaye alitakiwa kunishika mkono alinitelekeza, hakunipa msaada kwa muda mrefu. Kitu chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yako unawajibika 100%. Kama hujafikia malengo yako unawajibika 100%. Kuna uzembe umetokea, unawajibika 100%. Kuna kitu kimeenda vizuri, kama vile ambavyo unafurahi pale ambapo jambo limeenda vizuri, ndivyo hivyo unatakiwa uwe na uchungu na kuwa responsible kwenye kitu ambacho hujakitimiza. Jifunze kuwa unawajibika kwenye vitu vyako, kwa sababu itakusaidia sana kuweza kujifanyia tathmini na kuweza kugundua kwamba oho, kumbe hauhitaji kitu kingine hapa duniani kukupa motisha ya kufanya kile ambacho unapaswa kufanya. As long as Mwenyezi Mungu yuko upande wetu, we can always do anything ambayo ipo ndani ya uwezo wetu. You have to be 100% responsible na maisha yako, na hapo ndipo utapata picha halisi ya kile ambacho kinatokea, na itakusaidia sana kuweza kujenga nidhamu katika maisha yako. Niseme tu kwamba yote haya tutaenda kujifunza kwa kiwango kikubwa kabisa, na tutaenda kugusa maisha yako kwa kiwango cha juu kabisa kwenye Tutoboe Wote Fest, ambayo tunasema badili maisha yako ndani ya miezi 6. Jinsi ya kubadilisha maisha yako ndani ya miezi 6. Tukutane tarehe 15 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa 12 kupitia Google Meet. Hakikisha unafuatilia kwenye link ambayo tumekuwekea hapo chini kwenye video hii ili uweze kujifunza zaidi kuhusiana na Tutoboe Wote Fest, ambayo ni platform ya kuweza kujifunza namna ya kubadilisha maisha yako kupitia mindset, kufanya mind reprogramming, kuweka malengo, namna ya kuweza kuyaishi, namna ya kuweza kutekeleza, namna ya kuweza kugundua kusudi lako, namna ya kuweza kuishi kusudi, namna ya kuweza kutuni kusudi na malengo yako. Niseme tu kwamba kwa watu wachache ambao watapata nafasi, kwa sababu nafasi ni chache sana, nafasi ziko 50 tu, kwa watu wachache ambao watapata nafasi ya kuweza kuingia katika Tutoboe Wote Fest, basi watakuwa wamepata bahati kubwa sana ya namna ya kuaga mwaka 2023 na namna ya kwenda kuanza mwaka 2024 kwa kuweka malengo vizuri, kujua namna ya kufikia malengo yao na kuweza kujizatiti kujenga nidhamu stahiki, na sio kuishi kwa motivation, na sio kuishi kwa vitu vya raha nyepesi. Nenda kwenye link kajifunze na uchukue hatua chap, kwa sababu nafasi ni chache sana, na nafasi 50 tu ambazo ni za watu ambao Tutaenda kubadili nao maisha ndani ya miezi 6. Tuandikie chini kwenye comment nini ambacho umejifunza na nini ambacho utatamani kwenda kujifunza kwenye Tutoboe Wote Fest. Asante sana.